Mohana mdogo wangu una roho ngumu. Yaani huyo shangazi yako akitoka huko ndani akakukuta hapa, nakwambia patachimbika. Manake kashafurahi mwenyewe, haupo, umeondoka. Starehe zote yani anazo yeye. Sijui hata nikwambie nini. Shangazi yako namna alivyokuwa anashangilia. Mimi nikamuuliza, huyu si mtoto wa kaka yako wamfukuza? Alafu mwana huwa anasaidia kazi za nyumbani. Ukimwangalia yeye ana kazi ya kulalamika. Akishika sahani analalamika. Akishika kijiko analalamika. Sasa kwa nini unawafukuza watu ambao wanaweza kufanya kazi?
Shangazi Kibodibodi, umjui tu shangazi yangu yule mkondefu. Nakwambia tena, na Mungu alivyomuumba umba akambundika bundika. Yaani hapo basi sijui hata nisemeje. Kwa sababu angeumbwa mzuri yule, yani wewe angetusumbua kama kitu gani? Eti hataki kuniona. Yeye nani? Mimi nimekuja kula sikukuu. Yaani unavyoniona hapa, niache kula ubwabwa eti kwa kuwa namuogopa yeye. Mjomba akanunua ubwabwa, alafu eti niache kula ubwabwa nikae natetemeka. Mashavu yanitetemeke na kiroho kinipwite nisile ubwabwa kwa sababu yake. Na nikasema mimi nikakaza roho nimekuja. Atakachofanya mwache afanye.
Makubwa shoga yangu. Itakubidi kweli umvumilie. Kwa sababu akitoka huko ndani na mineno yake, najua tu haitokuwa vizuri. Baba yako mwenyewe mimi nilikuwa simjui mwenzangu. Nikamsubirisha pale nje, nikampigia kaka, nikamuuliza, akasema kweli huyo kaka yake Sia. Nikamkaribisha, nikamleta ndani, nikampokea kama mgeni. He? Nakwambia tena, Sia kuja kumkuta, hiyo mineno aliyomtolea utasema sio kaka yake. Jamani, mi sijui Sia ana matatizo gani. Ana kiroho papo. Yaani kila wakati yani yeye kuona kama vile watu wamekuja kula vitu vyake. Yaani nashindwa kumuelewa kabisa.
Hivi shangazi Kibodibodi, unajua mimi nimevumilia vitu vingapi? Unajua mimi nimepitia mangapi? Shangazi Kibodibodi wewe hujui tu. Nakwambia nimepitia shida. Wakati mwingine nakwambia nilikuwa nikiangalia hivi nalala na njaa. Shangazi Kibodibodi, nianze kumwogopa huyu saizi? Ah, sio mimi. Sio kweli shangazi. Yaani mimi niko hapa nitapambana naye mpaka mwisho. Lakini kula lazima nile. Yaani hata ongee kitu gani? Unafikiri mimi ubwabwa ndio utaacha kuingia tumboni? Ah, nishamzoea. Domo lake najua, shimo la choo cha stendi. Wala hata ni sumbui na masikio yake utasema vitunguu swaumu. Ndo hayo hayo utapikia pilau.
Akikusikia mwenyewe.
Jamani mpenzi, kwa nini usianze kunifundisha gari? Unajua hata mimi natamani kuanza kuendesha gari. Mpenzi, nataka niendeshe gari. Yaani nakwambia wale majirani. Hey, kila wakati nikienda ni kuwatimulia tu vumbi. Stani wangu, barafu wa moyo wangu. Mimi naona nianze kujifunza gari sasa hivi. Unifundishe. Yaani nielewe kila kitu. Stani wangu baba. Unaonaje? Wakati tukishamaliza kununua hizo nguo za harusi, mimi naona uanze kunifundisha tu gari.
Hebu twende taratibu. Kitu cha kwanza ni uweze kupata nguo nzuri, mke wangu, kwa ajili ya hiyo siku ambayo ni muhimu sana kwetu. Unajua nimejiandaa kiasi gani? Unajua nimepanga kukufanyia nini? Hii gari hata ninayotembelea sio gari. Nataka nikununulie gari nzuri, gari ambayo wewe mwenyewe kila mahali utakapopita watajua kweli wewe ni mke wa Stani, Stani ambaye ana pesa zake, na sio Stani mchafu mchafu ama Stani masikini. Hakuna kitu kama hicho. Hicho ndo ninachotaka kufanya juu yako.
Wai, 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 wai. Yaani hapo uliposema hivyo, yaani matiti kidogo yaruke juu. Yaani kwa jinsi nilivyopata mshangao. Yaani, jamani. Ni mimi nitakuwa naendesha hiyo gari. Ah, kama najiona. Yaani nitakuwa nitapendeza kwenye gari. Wewe unanionaje Stani? Yaani ukinitizama hivi, jinsi ambavyo ninavyovutia nikikaa kwenye hiyo gari. Ni gari ya aina gani? Unajua hata aina za magari mimi sizijui. Lakini kubwa kubwa liwe la juu juu.
Nitakununulia Range Rover. Hiyo ndio inapendeza wanawake wengi. Unajua ningekuwa maskini kidogo ningeweza kukununulia hata Harrier, lakini mimi nina pesa. Kwa hiyo Range Rover ndio itakuwa gari yako ya kwanza. Unajua mke wako anapoendesha kitu kizuri ambacho kinavutia, unajua niseme tu hata jamii yenyewe inaona namna gani ambavyo unamjali mke wako, na mimi nakujali sana wewe mke wangu. Nataka uweze kulijua hilo. Unasikia?
Mansuni jamani.
Yaani ninatoka kwenye shida. Vumbi zilivyokuwa zimeanza kunishika katika kisigino, nikajua miguu yangu itapasuka kwa magaga ya jua. Lakini hebu angalia, nimempata mpenzi, Stani, Stani wa moyo wangu, Stani wa roho yangu. Jamani, ananifanya nijisikie vizuri.
Dada, mamako sikae kama mtu ambaye anaumwa nini? Eti anauliza umepata wapi pesa zote zile ambazo umemtumia za kumtibu na pia ulizomtumia za sikukuu. Nikamwambia mama, bosi wake atakuwa amemwonea huruma akamwongezea pesa na sisi dada akatutumia. Hebu dada niambie, ni nini haswa? Halafu mbona umechakaa namna hiyo? Yaani dada, siku chache tu, kama miezi mingapi? Miwili tu, lakini umechakaa namna hiyo, kuna nini huko? Usikute unateseka mwenyewe. Babra mdogo wangu, mama anajua mshahara wa mfanyakazi wa ndani. Kiukweli hiyo pesa nilipewa na Peter, yule bosi wangu wa kiume. Nikaona kwa nini niitumie wakati nyinyi mnahitaji zaidi. Ndio maana niliamua kuweza kuwapatia ili muweze kuitumia. Babra, lakini mimi nina tatizo lingine. He? Una tatizo gani tena dada? Kama bosi wako anakupa pesa nyingi hivyo, maana yake anafurahia jinsi ambavyo unavyofanya kazi. Ni tatizo gani tena? Babra, hebu nisikilize kwa makini mdogo wangu, lakini tafadhali naomba usimwambie kitu chochote kile mama, kwa sababu sitaki mama aweze kujua. Umenisikia? Ni hivi unavyoniona hapa, mimi ni mjamzito. Mjamzito? Mimba ya nani Irene? Na shida zote zile tulizokuwa nazo na bado ukaenda kubeba ujauzito? Dada, mbona umejisahau sana? Mdogo wangu, unavyoniona unaona kama ni mtu ambaye nimekaa kama vile kweli kabisa nilitaka kubeba ujauzito? Eh? Mimi sijakaa kama mtu ambaye anataka kubeba ujauzito. Ilitokea tu. Ni changamoto ambazo zilinikuta, ambazo zinaweza kumkuta mtu mwingine yeyote kabisa. Sikiliza nikwambie. Yule bosi wangu ambaye ni Peter, unajua kwa nini amenipa hizo pesa zote? Ni kwa sababu ananipenda. Na ni kwa sababu alinibaka. Hivi dada, kama vitendo vyote hivyo vilikuwa vinakufanyikia, kwa nini hukurudi nyumbani dada? Tunaweza tukawa na maisha magumu, lakini pesa ya kula hatukosi. Dada, ulikubali bosi wako aweze kuendelea kukutumia? Na je, huu ujauzito utapeleka wapi? Dada, hali yetu ya maisha unaijua, hicho ndo kinachonitia wasiwasi. Sasa hata nisipomwambia mama, hii mimba sitakuwa, alafu nini kitatokea? Babra, maji nimeshayavulia nguo, lazima niyaoge mdogo wangu. Na wanasema ukubwa ni jalala, na nimekubali kutupiwa kila aina ya lawama na takataka. Babra, Peter amekubali ujauzito wake na amesema kwamba atauhudumia. Mimi sina shida iwapo ameshakubali ujauzito wake, maana yake ni kwamba nimemwomba aweze kunipangishia, lakini pia nimemwomba aweze kunipatia mtaji wa mimi wa kuweza kufanya biashara yoyote, kwa sababu yule mke wake najua kabisa hajafurahishwa na jambo hili. Basi dada, ngoja nikwambie kitu. Iwapo utapitia tena changamoto nyingine, usiache kuniambia. Unajua mimi na wewe huwa tunafichiana siri na hakuna kitu chochote huwa ambacho naweza kumwambia mama. Kwa kweli nimesikitika sana. Pole dada yangu, unajitoa na kutupambania. Unapitia vitu vigumu kwa sababu yetu, lakini sisi tunakuombea.
Hivi nikuulize we bwana, aliyekwambia uje unifate nani? Eh? Nilikwambia mimi sitaki kuwa karibu na wewe. Mimi nina misho zangu. Nitakutafuta tu pale ambapo ninataka kuweza kutumiana. Sijui unanielewa? Unakuja pale na vinywele vyako, oh warembo ni watu nini wewe? Mbona unaparuka namna hiyo? Mimi mwenzangu ule ananijua mimi kama mtoto wa kishua. Na ananijua mimi kama mtu ambaye nimeenda shule, nilitoka nje ya nchi. Kumbe nilikuwa tu mkoa mwingine. Nje ya nchi wapi? Tuna pesa. Eh?
Sikiliza nikwambie, mimi nimechoka kutumika kama mtoto mdogo. Manake nikiwa mbele ya marafiki zako unaniona kama sio mwanaume vile kamili. Lakini Diana, unajua kwa kiasi gani ambavyo unanipenda. Kwa nini usiwaambie marafiki zako ukweli kama kweli unanipenda? Hata nimekuja pale na wewe ukanitolea maneno ya fedhea, yaani kama vile unataka kunizalilisha, lakini nilikuwa nimekuja kukupa signal. Eh, Diana, mimi sipendi uwe hivyo. Wewe ni mpenzi wangu, kwa nini unafanya hivyo?
Hebu nitizame vizuri, unaweza kuwa na mimi Nakuwa na wewe kwa sababu nina mahitaji maalum, na wewe peke yako ndo unaweza kunitimizia. Kwenye swala la pesa huna, umesuka vinywele tu kama utambi wa chemli, ukaviweka kichwani, ukafikiri kwamba mimi nakula hivyo ama mimi naishi kwa hivyo vinywele. Babu, mimi ninachotaka ni pesa, na pesa naipataje? Mjini unaishi kwa mipango na akili. Hebu unaponiona niko na marafiki zangu wa maana, kaa mbali na mimi bwana, wacha kunitia aibu.
Kwa hiyo wewe unanitumia, wewe unanitumia, si ndio? Yaani unanigeuza mimi kama mjinga, unaniona kama zoba vile eh? Wewe na yule rafiki yako, yani mimi kuninyanyasa, kunisema mpaka kidogo maini yaweze kukauka. Mlinisema kidogo pua iweze kuanguka. Mna akili timamu kweli nyinyi? Sikiliza nikwambie Diana, mimi nimechoka maisha hayo. Ndiyo sina pesa, lakini nguvu za kiume ninazo, na unajua ni kwa kiasi gani ambavyo unanihitaji. Mimi smart boy, naliliwa na wanawake wengi, na sio wewe tu peke yako.
Bwana, hebu nitokee hapa. Mimi nimeshakwambia kama unaamua amua chochote unachoweza kukifanya, lakini mimi na wewe hatujuani, hatujuani kwa vyovyote vile. Kila mtu ashike njia zake.
Haina noma kama ndio hivyo umeamua. Nakwambia tena haina noma. Nitapambana kinoma noma. Na ipo siku unavyoniona hapa sitokuwa kama nilivyo. Hizi nywele zangu na hizi ndevu zangu ndo zinanipa kula mjini. Kama wewe kukaa na hao marafiki zako wa kidosi wanakupa kula mjini, mimi nakula kwa ajili ya nywele na ndevu, ambacho ndicho ulichonipendea.
Hivi wewe sanamu la Michelini, nani amekwambia uje katika jiko langu? Nani ambaye amekwambia uje katika nyumba yangu? Nyinyi kina nani jamani, msiofukuzwa? Kila wakati mnakuja mnanibuguzi tu, mnanibuguzi. Hivi nyinyi ni watu gani jamani? Hamwezi kumwacha mtu akakaa kwa furaha, hamwezi mkamwacha mtu akala maisha yake kwa amani, mpaka kila wakati mumsonge. Baba yako yuko huku kama kupe, wewe uko huku kama kijibo kidogo. Eh? Nini nyinyi? Eti unafikiri mimi nimekuja kulea hapa ni kituo cha watoto yatima eh? Shangazi, nimegeuka sanamu tena shangazi. Shangazi, zilizonileta ni tamaa za ubwabwa. Shangazi, nimekumbuka ubwabwa hapa, namna unavyopikwaga unavyokuwa mtamu. Nikasema jamani, sikukuu hii nikae mwenyewe sikukuu, maana yake familia na familia yangu ndo nyinyi. Shangazi, ndo maana nikaja hapa. Lakini shangazi, mimi sijaja hapa kwa ubaya. Mi nimekuja tu kusaidia kazi, niweze kupata ubwabwa nile, nishibe, basi niondoke. Kama nyumba shangazi, mi nishapata, usiogope kwamba nitakaa hapa. Hapana, mimi sitokaa hapa. Hivi unafikiri kwamba mimi hicho unachonieleza kinanihusu? Kinanihusu? Utaenda kuongea na yule baba yako. Kama baba yako wakati wenzake walikuwa wanasoma, wakati kina Frank walikuwa wanasoma, yeye alikuwa anakunywa pombe za bei rahisi, mataputapu yamejaa katika tumbo lake. Unakuja sasa hivi kutuletea watoto ambao wanatusumbua kama hizi takataka. Mwana, nyumbani kwangu sikutaki, na hiyo pilau hutokula, hutokula. Nenda katafute sehemu nyingine ambapo wanaweza kukupatia hiyo pilau. Toka! Jamani shangazi, kweli umenichoka shangazi jamani. Shangazi, ninavyokupenda basi moyo wangu nikakupatia, roho yangu nayo ukatembea nayo. Shangazi jamani, sijajua kama ungeniambia hivi. Shangazi, maneno yananiuma haya. Yaani naona kama vile amechimbua moyo, naona kama vile anaanza kutembea. Shangazi, yani naona kama vile moyo wangu unataka kutoka. Sasa shangazi, nikifa kwenye kaburi langu kweli utalia shangazi, wakati wewe mwenyewe yani nimekuja hapa kwa mapenzi tele jamani, nije nishirikiane na familia yangu alafu tena ukanitoa. Shangazi jamani, nionee huruma wewe, ubwabwa tu.
Yaani mzee, sasa naona masikukuu haya umepiga na kikofia kabisa. Mzee, wewe huko ungejua mtoto wako namna ambavyo anagombezwa, usingethubutu hata kupiga na kikofia. Yaani umevaa na nguo kabisa, ukakala na mchomekeo na mkono ukafunika. Sasa na joto lote hili mzee, si utakuja kufia hapa, utakosa pumzi wewe. Joto ni kali. Yaani unapojificha hivi unaweza ukazimia, watu wakafikiri labda una magonjwa, kumbe ni nguo ulizozivaa. Yaani wewe mlinzi una kimbelembele kuliko hata huyu mwenye nyumba. Shemeji yangu ameajiri mtu ambaye sijui hata nisemeje. Wewe unanioneje mimi? Nimekaa kisikukuu. Nawezaje kuwa mchafu mchafu kama wewe? Navaa nguo moja kama vile mwanga. Nguo kauka nikuvae ndo hiyo hiyo. Kwa sababu gani? Ni mlinzi. Mimi navaa vile ninavyotaka kwa sababu mimi niko katika sikukuu, na sikukuu ni siku kubwa. Wacha nikwambie wewe mzee, yaani ukipata ubwabwa hata ndorobo moja, yaani utaniita mimi ni ng'ombe, kwa sababu kale kama mwanamke ninavyojua
Katapika ugali mkubwa ambao utagawanyishwa kwangu na kwako na matembele. Ndo kitu kinaweza kupika. Yaani akapika ubwabwa yule aweze kutupatia. Labda yule mdosi mkubwa awepo. Kama yule baba mwenye nyumba hayupo. Mzee, hizo nguo zitachafuka na matembele. Yaani atakavyomwagika kila mahali hayo matembele. Mzee wangu utajuta. Umevaa hivyo kwa sababu gani? Oh, oh.
Hayo matembele utakula wewe kwa sababu unafanana na matembele, lakini mimi sitokula matembele hata kidogo. Utakula, mimi sili uchafu siku ya sikukuu. Mimi nakula vizuri nyama, sifanani na mtu ambaye anakula majani. Mimi sijawa ng'ombe, mimi namla ng'ombe ambaye anakula majani, lakini wewe unakula majani kwa sababu hazi yako ni ya kimajani majani. Hebu niache mimi nikae nifurahie. Nimekuja kwa ndugu zangu, sikai kwa amani. Unanifatafata, unanifata nini?
Baba, kwani sikukuu hii umezaliwa wewe au alizaliwa Yesu? Mbona kama sielewi? Yaani baba nakwambia uko ndani, dada yako nakwambia alivyotibuka kama kitu gani? Eti ataka kunifukuza. Nani kamwambia naondoka? Na leo nishamwona anko jamani, nitakavyojipendekeza jamani, nitakavyomsifia anko. Tajiri anasifiwa baba. Yaani wewe andaa mdomo babangu. Kama mdomo hauna babangu, yaani hiyo kofia uliovaa, hivyo vinguo ulivyovaa, babangu vitachafuka jasho. Kwa sababu dada yako anavyotema cheche huko ndani. Yaani sijapata kuona. Utasema mtungi wa gesi sasa umelitupiwa moto, sasa umelipuka.
Mimi ni mtu mkubwa Moana hapa. Mimi sio tu unaniona kama Faridi baba yako yule wa kawaida kijijini. Mimi huyu Frank ameoa dada yangu, anatakiwa nipe heshima yote ambayo unayotaka. Frank anatakiwa aweze kuniheshimu katika kila kitu ambacho ninachokifanya. Unajua ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu mimi nimempatia mke. Huyo mke mwenye roho mbaya, lakini nimempatia ni dada yangu.
Ila baba, ngoja nikuulize. Kwani huyu shangazi ungempa yule mlevi, kwani shida ingekuwa wapi? Unajua baba, shangazi hajasoma. Yaani mimi namuona kabisa kichwa chake kilivyokuwa kimebundikwa nyuma, kichwa chake namna ambavyo kilivyo kinaonekana kabisa akili hakina. Baba, haya mambo tunaongea mimi na wewe, usije ukatoka tena hapo ukaanza ukaenda kunigeuka, manake babangu wewe. Kikofia kikikaa upande umeongea mengine, kikofia kikiama kule umeongea vitu vingine. Sikiliza nikwambie baba, shangazi anaonekana akili hana. Anachokiogopa watu ambao wenye akili zetu kama sisi tukija hapa, basi labda tunaweza kuchukua nafasi yake.
Unajua katika siku zote leo umeongea kitu cha maana. Ni kweli shangazi yako akili hana, na ndio maana anapaparika namna hii. Na mimi ningekuwa ni mume wake, ningeoa mke wa pili na watatu ili tu kumsinyaza. Nakwambia tena, hicho kichwa kingekuwa kidogo, anapata kichwa, anavimba kichwa kwa sababu anaona Frank kila wakati yuko na yeye. Unajua wewe kama ukuwa shangazi yake, ningeweza kukwambia hata chombeza chombeza huyo mzee, lakini kwa sababu wewe ni shangazi yako, ni laana hiyo.
Dada alisema usiweze kufika hapa wakati yeye hayupo, umsubiri mpaka aweze kurejea ndipo uweze kuja hapa. Alikataza kabisa na aliacha huo ujumbe kwa yeyote ambaye atakaye kuruhusu uingie hapa, basi atakatwa mshahara na kufukuzishwa kazi. Tafadhali kaka, nikuombe uweze kuondoka mpaka dada atakaporudi, na yuko katika sikukuu, atarejea baada ya sikukuu kupita. Tafadhali naomba uondoke nisije kufukuzwa kazi.
Ni dada gani huyo unayemwongelea? Ni yule mwenye kichwa kama nyoka? Sikiliza nikwambie wewe, hata kuoga vizuri bado hujajua. Umetoka wapi kwanza? Mbona unaonekana mshamba mshamba? Huyo dada yako huyo anawanyonya bila nyinyi wenyewe kujua. Anauza pesa nyingi sana hapa, lakini yeye anajilimbikizia, yeye na familia yake. Unamwona yule kakake mwenye kichwa kama ubutu, kama panga ambalo limekatwa nusu. Yule na dada yake wana mpango. Haya, wewe umetoka wapi? Kijiji gani?
Mimi nimeajiriwa na Mzee Gere, ndiye aliyenileta hapa katika hii baa, na ndipo aliponikabidhi kwa dada Mohana. Mohana anatutunza vizuri sana hapa baa na hatulalamiki. Anahakikisha kwamba tumepata pesa zetu kwa wakati, na pia majukumu yake sio mazito. Kaka, tafadhali naomba utuache, naomba uondoke. Kwa kweli siko tayari kabisa kuweza kukaa hapa na wewe.
Hivi wewe Mzee Gere yule anakuajiri, anawatoa wapi nyinyi? Mnaonekana wa bei rahisi. Kichwa chenyewe kufunga kimefunga tu.
Hata kufunguka kifunguki vizuri. Eh? Wewe ni pesa gani hiyo ambayo unasema unalipwa? Wewe unatakiwa uwe mjanja. Umewekwa hapo uweze kukusanya pesa, lakini huna pesa. Yaani unaonekana hata nuru hauna, yaani hata usafi tu machoni hauna. Sasa utasema unapata pesa gani? Huo si uduanzi huo? Mtu anakaa anajiokotea anakula.
Tafadhali naomba uondoke kabla sijampigia dada simu. Hidaya, Hidaya, ndoa yangu imeisha. Hidaya, nimeisha tena, nimeisha vibaya Hidaya, sijui hata nisemeje. Hidaya, kale kamsichana kale kukuja kule nyumbani kwangu, kumbe mke mwenzangu Hidaya. Mimi nilikwambia kabisa hali ninayoiona yule atakuwa mke mwenzangu. Hidaya, hivi tunavyozungumza mimi na wewe hapa, yule msichana mjamzito. Hebu niambie, nitaificha wapi sura yangu? Nitauweka wapi uso wangu mimi?
Ha? Makubwa haya, msichana mjamzito. Ina maana Peter ameamua kutembea na msichana wake wa kazi. Peter yule baba hana aibu jamani, dada wa kazi anayehudumia nyumbani kwenu. Ha, shoga yangu, mbona hili baya na mbona kubwa kuliko? Utafanya nini sasa? Umepanga nini katika akili yako? Kwa sababu ninavyokujua hata una mtoto na Peter.
Hidaya, kinachoniuma zaidi rafiki yangu, namna ambavyo nilivyokuwa ninavimba, namna nilivyokuwa namtukana ule msichana wa kazi, lakini yeye amebarikiwa kitu ambacho mimi sina. Hidaya, sijawahi kubeba ujauzito, sijasikia kichefuchefu, sijasikia chochote Hidaya, lakini yule msichana wa kazi ana kitu ambacho Peter anaweza kukisimamia, na ndio maana Peter amekuwa akimtetea kila wakati. Mimi sina chochote Hidaya, na unajua sina mahali pa kwenda. Hidaya, itabidi nigangamale pale pale.
Pole shoga yangu, sijui hata nikushauri nini, lakini mimi ninachosema, ng'ang'ana katika ndoa yako. Peter umetoka naye mbali, tokea anaanza kujitafuta mpaka leo hii. Usiweze kumwacha tu kwa kosa moja hilo. Uko nje ni kubaya, ng'ang'ania tu, jipe moyo, hili nalo utalivuka. Jamani, natamani nione sura ya huyo msichana, natamani nione huo uso wake kama kidonge cha piritoni. Natamani nimchambe, nimchachue mpaka adabu aishike.
Hidaya, unajua Peter ameniambia namna gani? Yaani Peter leo hii ananiambia kwamba huyo msichana akiondoka, basi na mimi niweze kuondoka. Hidaya, sina mahali pa kwenda. Hicho ndo kinachonifanya mimi nisiweze kumfukuza yule msichana pale. Hidaya rafiki yangu, bora wewe una maisha yako hata kabla kuolewa. Hidaya, bora wewe, mimi sina chochote. Naona kabisa hata kakaduka nikinyang'anywa na akapewa yule. Oh, maskini mimi, maskini mimi, sijui.
Hebu tulia kwanza rafiki yangu, tutapata kitu ambacho tutamkomesha nacho huyo msichana. Mwache ajidai, yuko hatua mbili mbele, lakini sisi ndo katukuta watoto wa mjini. Wewe unaitwa Rashida, mimi naitwa Hidaya. Usichoke rafiki yangu, nitakusaidia.
Hivi wewe nikuulize, bado uko na kaka yangu? Bado tu unamganda kaka yangu? Bado una ndoto za kuja kuolewa katika familia yetu? Najua wasichana wengi wanatamani kuolewa na wavulana tajiri, lakini ngoja nikwambie, kwa Robert ni tofauti, kwa sababu Robert hawezi kuja kuoa kinyago cha mpapure kama wewe. Ataanzia wapi kuja kumwoa mtu kama wewe? Wasichana wako wazuri, wacha kupotezewa muda. Changamka, tafuta chimbo lako, kwa sababu hapo kwa Robert utabaki mdomo wazi. Mbona kama nakuona unachoka bure? Wewe ni dada yake na Robert na sio Robert. Iwapo Robert ataniambia kwamba hataki kunioa na hataki kuwa na mimi, mimi mbona niko tayari kuweza kuachana na huyo Robert na kukaa mbali. Siwezi kung'ang'ania, lakini nitamshukuru Robert, amenishika mkono na kunifikisha sehemu fulani. Lakini iwapo Robert mwenyewe kwa kinywa chake atatamka kwamba anataka kunioa, hakuna mtu ambaye anaweza kunizuia, kwa sababu Robert ndio ambaye ameamua. Kwa hiyo mimi nadhani mtu wa kwenda kuzungumza naye ni Robert na sio mimi. Mimi nasikiliza maagizo tu kwa bosi wangu mkubwa.
Hebu jaribu kutulia, kaa kwa kutulia. Robert hawezi kuwa na wewe, ndo nakwambia hiyo, ndo nakupa. Robert ametoka na wanawake wazuri, wanawake waliosoma, wanawake wanaojitambua wenye elimu zao. We ni nani? Wenye kazi zao. We ni nani? Eh? We ni kitu gani? Kituko gani? Umesuka ngapi kichwa hizo? Ndo Robert hajatembea na wewe? Kaa mbali na kaka yangu, utachezewa na utatupwa kama takataka ambayo imeshatumika. Nikuase tu, hebu acha kujipa umuhimu katika masuala yasiyokuhusu. Naona unajipa sana umuhimu katika masuala ya kaka yako. Hebu fanya maisha yako. Ni kweli yawezekana alikuwa na wanawake, lakini kwa sasa mwanamke wake ni mimi. Sijasoma, sina chochote ninachokijua, sina pesa, ni masikini, ni house girl. Ni sawa, yeye amekubaliana nayo. Sasa nyinyi ni kina nani kila wakati muwe yani hampendezwi eh? Mimi Robert akisema ananiacha, wala utoniona namsumbua. La, kwa hiyo wewe nenda kaongee na kaka yako, wacha kunitia shombo hapa bure, usinipotezee muda. Hebu mtizame ule msichana alivyokuwa na jeuri. Jeuri anayoifanya hapa yote hii ni kwa sababu ya kaka Robert. Ameweza kuleta funza mdogo kama huyu kuja kuweza kuyaharibu maisha yake. Hebu mwangalie nguo alizovaa, hata sio nguo za bei ghali, nguo zilizochakaa, nguo za zamani ndizo ambazo anapita hapa kiringa nazo. Yaani kaka Robert kwa kweli amepoteza muda wake kwa haka kasichana, hata akafai kuwa na kaka Robert. Maskini Robert. Unajua, kama ningekuwa sijashusha kioo katika gari na kuyasikia haya maneno, ningeweza kusema labda ana huwa anaogopa. Lakini wewe msichana unaonekana una roho mbaya. Kwa nini unamwambia mwenzako maneno kama hayo? Kwani yeye sio binadamu? Anaweza kuwa msichana wa kazi wa ndani, lakini hujui ni changamoto gani ambazo zimempitisha mpaka akafikia pale. Kiatu chake alichokivaa, wewe ungepewa ukivae, sidhani kama ungeweza kukivaa na kikakukaa, kingekubana. Wewe chawa, umetokea wapi? Nilikuwa naongea na yule panya. Kwani unaweza kunifanya nini? Unataka kufanya nini? Yaani nilikuona katika gari zuri, nikafikiri kwamba ni mtu anayejielewa. Kumbe ni mtu asiyekuwa na akili. Maongezi ya watu hayakuhusu. Ujue namna gani ya kuweza kufata njia zako. Umesikia wewe? Au unataka kujua kwamba alikuwa na mimi na yeye tunagombania kitu gani? Hebu toka bwana. Naenda kwenye gari yako huko. Sura ile. Hebu jitizame wewe na mimi nani chawa? Manake wewe ndo unaonekana chawa tena kupe kunguni. Huniwezi kwa chochote. Wewe ni takataka tu kama zilivyokuwa takataka nyingine. Ngoja nikwambie hivyo. Na yule unayemuona ambaye ulikuwa unamnyoshea mdomo, mimi ni rafiki yangu kipenzi. Umesikia wewe? We are educated. Unaweza ukawa tajiri lakini unaonekana hauko educated. Ungekuwa educated, ungejua namna gani ya kuweza kuwa treat people, kuwachukulia watu kutokana na hali zao. Niseme hivyo. You look stupid. Hebu nitokee na Kiingereza chako hapa cha kuunganisha maneno. Watu wamezungumza Kiingereza na leo hii wako wapi? Sikiliza nikwambie. Wewe unaweza kuwa na gari hili ya kuazima ambao umeazima sijui kwa nani. Mimi sijali. Maisha ninayoishi mimi huwezi kuyaishi hata robo. Upo? Hebu toka bwana we. Usintie janaba mimi. Kuoga hujaoga, mavazi yenyewe unayovaa ya zamani kama huyo mwenzio. Utaniambia kitu gani? Ah, wacha tu nikusamehe kwa sababu nikikuangalia kuanzia juu mpaka chini umekaa kimatusi.